Yao, kama vipi unaicheki Mseto East Africa na uko nami hapa mzazi Willy Tuva, na leo ni siku ambapo tunakwenda kupiga story na NANDY. NANDY ameachia wimbo unaitwa Wacha Lizame, na ni ngoma ambayo itabidi ukaitazame kwa sababu amefanya na HARMONIZE, ila kuna baadhi ya maswali ambayo watu wengi wamejiuliza, ila leo tutakuwa tunapata majibu ya maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, maana ya ndani ya baadhi ya vitu, issue ambazo zimeibuka. Kuna watu wamesema kwamba BILLNASS alimind baada ya kuonekana NANDY akimbusu HARMONIZE kwenye video. So tutakuwa tunaongea pia na BILLNASS kwenye show, WILLY PAUL pia tutakuwa tunapiga naye story, anazungumza kuhusu nini. Stand by kwa sababu kuna mengi sana, lakini kikubwa ambacho tutakuwa tunafanya ni kwamba pia nitawapa nafasi mafans mbalimbali na watu mbalimbali pia kumuuliza swali NANDY. So kitu kimoja ambacho tutafanya NANDY moja kwa moja ni kwamba ningependa kujua kuhusiana na hii ngoma yako, idea ya wimbo wakati ambapo ulipatana na HARMONIZE, ni kwamba mlikutana, ulipanga kabla kwamba nitaka kuimba kuhusu kitu fulani, ama mliponana na HARMONIZE ndio ukasema wacha tuimbe kuhusu Wacha Lizame?
Hapana, hiyo nyimbo kwanza ilikuwa tayari imeshaandikwa. Tangia mwaka jana nilikuwa nayo. So wakati tumechagua kwamba tutaimba nyimbo hiyo, tulivyokutana studio tuliandika kitu kipya kabisa. Yani tulitaka tuimbe hivyo hapo hapo, tulitunga kitu kipya.
Asante sana NANDY. So kuna kitu ambacho ningependa kujua pia. Kuna wasanii wengi sana ambao ungeweza kuwahusisha katika hii collab, lakini kwa nini uliamua kumkalisha hapo HARMONIZE? Kwa nini HARMONIZE?
Yeah, ni kweli wasanii wengine wa kiume wangeweza kukaa, lakini kwa nini HARMONIZE? Kwa sababu ni wakati sahihi wa mimi na HARMONIZE kufanya kazi, na ni msanii mzuri na anafanya kazi zake kwa bidii, so hatukuona kuna ubaya kama kufanya naye kazi.
Okay. Sasa kwenye huu wimbo kuna mahali ambapo NANDY unatumia mistari. Kianza tu pale mistari yako ya kwanza unasema chukuchuku ni sosomolee. Kuna baadhi unatumia mpaka manati. Kuna baadhi ya maneno ambayo umetumia hapo, chukuchuku ni sosomolee nini na nini. Hivi maana ya ndani uliotumia katika hiyo mistari ulikuwa unamaanisha kitu gani NANDY?
Okay, nasema niruhusu chukuchuku nisosomole. Niruhusu chukuchuku nisosomole. Chukuchuku that means mtu akiwa amepika mchuzi, umeona wanyama inaitwa chukuchuku, yani inakuwa mchuzi fulani mzuri. Nisosomole maanisha niruhusu chukuchuku nile, yani niruhusu hichi chakula kizuri, kizuri nile. Mimi naning'inia kwa manati nipopoe. Yani mimi nime fall in love kwake, ni kama mtu ambaye amening'inia. Kwa hiyo manati ikimpiga anadondoka chini. Kwa manati nipopoe, nipopoe yani niokoe.
Okay, NANDY, asante sana. Kama kawaida hii ni Mseto East Africa na tunapiga story na NANDY, na kitu ambacho tunafanya ni kwamba NANDY anajibu baadhi ya maswali kuhusiana na video yake na kazi yake mpya. Kuna tetesi ambazo zimezagaa kwenye mtandao, utakutana nazo kwamba inasemekana kwamba baada ya NANDY na HARMONIZE kufanya hii video, ukiangalia mwisho mwisho pale kwenye hii video kuna sehemu ambapo NANDY na HARMONIZE wanapigana mabusu. Sasa NANDY, naomba unifahamishe kitu kimoja. Wakati mlikuwa mnarekodi hiyo scene ya kupigana mabusu, midomo ilikutana kweli? Ulimpiga busu HARMONIZE ama inakuwaje? Kwa sababu inasemekana kwamba pia BILLNASS alimind sana, inasemekana kwamba alichukulia mbaya sana. Hizo ni kwa mujibu wa tetesi, lakini kwako utatuwekea sawa. Hebu tufahamishe halisi ni ipi kuhusiana na hili swala.
Kwanza kwenye video, yes, BILLNASS alikuwepo mwanzo mwisho na amesaidia kuongeza ideas, especially hiyo idea ya mwisho pia yeye mwenyewe alikuwa ni mmoja wapo wa kuisuggest itokee. Kuhusu busu, obviously haiwezi ikawa ni kweli kwa sababu HARMONIZE ni mume wa mtu na mimi ni mchumba wa mtu, alafu ndio maana tumeweka mkono, lakini ile kutengeneza tu taswira fulani, lakini haikuwa kweli.
Umesikia kutoka kwa NANDY, bila shaka akiweza kufafanua kuhusiana na hilo swala. Sasa hivi nitaka nimpatie nafasi angalau msanii BILLNASS. Tumesikia kwa upande wa NANDY, ni vizuri kusikia kutoka kwa upande wa BILLNASS. Je, BILLNASS ana lipi la kusema kuhusiana na hii scene ya NANDY na HARMONIZE? Na zaidi ya hapo, lipi analo la kusema kuhusiana na yani yeye role yake katika video hii wakati ambapo NANDY alikuwa anafanya na HARMONIZE?
Wazee ni aje, it's your boy BILLNASS aka Bill Nenga, ni aje Mayanks, ni aje Mabuda, ni aje Masonko. Shout out to everybody. It's your boy BILLNASS aka Bill Nenga, Mafioso, au sio? Shout out to mzazi Willy A Tuva. Mimi kama mpenzi ama mume mtarajiwa wa NANDY, sababu tumekuwa wachumba rasmi. So wote tunafanya mziki as you know.
Mimi ni rapper and she's a good singer as well. So katika kuimarisha sanaa yetu na kufanya career zetu, mimi pamoja na yeye tuweze kutii kiu za mashabiki zetu, kufanya vitu bora ambavyo watu wanapenda. Always tumekuwa positive kwenye kazi, tumekuwa tukiwekeza muda wetu mwingi kwenye mziki, lakini pia kushauriana vitu bora na kufanya vitu vile ambavyo vinaweza kuwa katika ushindani, kufanya tuendelee kukua kila siku kimziki, kukuza sanaa na majina yetu, but kuongeza pia mapato kutokana na vipaji vyetu ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hiyo mimi always nakuwa positive kwa sababu natamani kumuona NANDY hata akiwa kwenye ndoa, akiwa mke wangu, lakini but she's still the African princess ambao mashabiki wanatamani kumuona. So sisi ni binadamu kama binadamu wengine, as in kama wapenzi tuna restrictions, tuna vitu vyetu, tuna hiki nakipenda, hiki sikipendi, hiki hivi, hiki vile, lakini sisi kama wanamuziki pia tuna vitu vyetu ambavyo sanaa inataka tufanye, tuna vitu vyetu ambavyo mashabiki wanataka tufanye. Kwa hiyo always nimekuwa positive na yeye pia anapenda nimuelewa, so naelewa kitu gani anafanya, najua mambo ya muziki, so nimekuwa nikimshauri, lakini nimekuwa nikimsupport pia. So katika wimbo ambao amefanya na HARMONIZE wa Acha Lizame, nimekuwepo since wanafanya session ya recording, studio session ya audio mara ya kwanza, then tuka develop pale, tukashirikiana kwenye ideas mbalimbali, wimbo ukatoka. Na since mara ya kwanza tu nyimbo ukisikia kama demo tu, it was a banger, yani nyimbo ambayo kila mtu alipenda. So kwenye video the same pia tulikuwa tukishirikiana kutoa idea, bwana hapa tufanye hivi, hapa tufanyike vile, hapa kukiwa na light hii patapendeza, hapa vile. But nika realize wakati wa colocations hakukuwa na chemistry. NANDY alikuwa anamuogopa HARMONIZE, then HARMONIZE pia alikuwa na heshimu kwamba huyu ni mchumba wa mtu na nini. So nikamshauri NANDY, kwa nini usichangamke zaidi, because the song is, ukisikia wimbo ni banger, lakini pia ni wimbo wa mapenzi ambao unahitaji chemistry. Mtu akiona hawa wote hawa ni vijana, HARMONIZE anafanya poa, young, alafu huyu anafanya poa, na NANDY she is African princess herself. So kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa natamani kuviona, yani kwenye video nikisikia ile audio kuna kitu kuna taswira nakuwa nayo, na naamini ndio taswira ambayo mashabiki pia nilikuwa naamini watakuwa nayo. Kwa hiyo nikajaribu kumshauri, kwa nini asichangamke na nini, lakini nikaona bado kila akijaribu nashindikana. So then nikadecide, nikamwambia naomba mimi niwapishe, alafu then kuwa yani do it for your career, do it for your fans. Najua kuna vitu wanatamani kuona, comment mbaya zitakuwa nyingi, lakini as long as nipo hapa najua hakuna kitu kibaya and I trust you. So nilimsupport na nilimshauri, sio tu hapo, lakini kwenye idea nyingi tu kwenye ile video. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa natamani kukiona ni kuona wao wanashirikiana, wanafanya kazi, mtu akiona anaona kweli anachokisikia atalizame, na akitazama video visual ina relate, na akiona wasanii anaona kabisa, kwa sababu NANDY si msanii anaimba labda choir, she's not a afanyi gospel, though anazo some gospel tracks, lakini amebase kwenye bongo flavor. So mtu ambao anapenda bongo flavor, ambao anapenda muziki wa afrobeats, mtu anapenda muziki wa sasa hivi, kuna vitu anatamani kuviona ambavyo anaviona na it's banger, mtu hata yeye anausikiliza pia, kuna vitu anatamani kufanya. So kufanya hiyo nyimbo relate, kuna vitu ambavyo nilimshauri na mimi nimeona video nimeipenda sana sana. It's one of her best video katika video NANDY amewahi kufanya ina HARMONIZE, ni video ambayo mimi nimeipenda zaidi na ni video bora na wimbo ni mzuri. So nilikuwa katika kumsupport na kumshauri na naamini imeongeza kitu katika kazi yake. Wimbo unafanya poa, wimbo so na ana kazi nyingine nyingi nzuri, na tunaendelea kushirikiana kuona jinsi gani vitu vinaweza kufanyika katika ubora, isiyo tu kwa sababu amechumbiwa au amekuwa mchumba mtu basi kuna vitu vipungue. Ni mpenzi wangu, lakini pia nyinyi ni mashabiki zake. So mimi na nafasi yangu kama mume, lakini nyinyi pia mna nafasi yenu kama mashabiki, na mimi nawapenda na napenda pia muendelee kupokea kazi zake na kumsupport kwa sababu mmempa dhamana. So niko hapa kuhakikisha ataendelea kufanya vitu bora zaidi, au sio? Number one.
Okay, asante sana BILLNASS kwa kuweza kuchukua muda kuliweka hilo bayana, ikiwa ni katika Mseto East Africa. Sasa hivi nataka niwapatie fursa watu kadhaa ambao ni mashabiki, wadau pia na msanii ambaye Angependa kuuliza swali kwa NANDY. So NANDY, utakuwa unapokea maswali kutoka kwa mashabiki ambao watakuwa wanakuuliza swali baada ya swali, alafu baada ya hapo ukishapatia majibu, kuna issue ambayo inamhusu Willy Paul. Ningependa NANDY atupatie majibu, kwa hivyo stand by. Sasa hivi nataka niwapatie nafasi mashabiki na wadau pamoja na msanii kuweza kumuuliza maswali NANDY. Je, NANDY ana majibu kwa maswali ambayo atakuwa anaulizwa? Kaa kitako, subiri uweze kusikia. Lakini wa kwanza nampa fursa huyu hapa wa kwanza aweze kujitambulisha na aulize swali.
Eyo, eyo, mambo vipi manze? Siku mingi jo. Jina ni Eric Manyika manze, nikirepresent leo maeneo ya Phoenix, Arizona ndani ya Marekani, au sio? Na nina swali moja tu kwa NANDY, au sio? Mambo vipi NANDY? Lakini kabla hiyo swali napenda yani kukubig up na kuambia manze unafanya poa. Na kuona kwenye mitandao una inspire sana manze, una inspire jamii. Na unaonesha yani bali na kupanda kwenye stage, bali na kupiga verse, yani msanii anaweza piga shughuli nyingine manze. Na hivyo swali yangu ndio hii. Biashara ya kuku inakuaje? Tueleze, tupe insights, talk to us. Mambo Mseto Radio Citizen. Mad.
Okay, biashara ya kuku imejigawa katika sekta tofauti tofauti. Nafuga, nauza, natotolesha na yani ipo kwenye package yote yani, na inanipeleka vizuri tu. Ni moja kati ya biashara ambazo zinanifanya nisimame NANDY kama NANDY.
Hi NANDY, naitwa Kulha kutoka Nakuru, Kenya. Kwanza kabisa ningependa nikupongeze sana, wimbo wako wa Acha Lizame is such a vibe. You know, I just love everything about it. You are such an amazing artist. Sisi mashabiki tunapenda mziki wako, endelea kutupatia mziki mzuri, we will always be behind you. Ningependa pia nikuulize kwamba ni kitu kipi cha thamani ambacho mpenzi wako amewahi kufanyia ukahisi kwamba umenogewa?
Vitu vingi, lakini ningependa niviweke private kwa sababu tukishaika mahusiano na ukasema vitu vya thamani au vilivyokufanya unogewe, vingine vinaweza vikaenda extra. Ningependa niviweke private, lakini vipo vitu vingi sana.
Hey yo, mambo vipi? It's your girl Adasa all the way from Dallas Records, Mombasa, Kenya. Wengi wananijua kwa ngoma yangu ya Nipekeche. Naomba unishike popote unapotaka, kileleni nifike. Nakuheza dede, tuni tukule, nakuheza dede, tuni tukule, twende. Kipekeche, nipekeche, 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 nipekeche. So leo niko na swali. Swali hili ni swali la the African Princess NANDY. First of all, congratulations, ngoma yako wewe na HARMONIZE, it's something big. Acha Lizame, it's a hit song. Congratulations the African Princess. So swali langu ni kitu gani shabiki wako ashaikufanyia ukashangaa, ni kilikuwa kikubwa kwako? Ni kitu gani shabiki wako ashaikufanyia kikakushangaza mpaka ulikuwa hujui hata ufanye nini? Ni kitu gani?
Kitu ambacho mashabiki zangu au shabiki washawahi kunifanyia ni kunitengenezea keki ya birthday. Nilitengenezewa keki kama 6 za birthday mwaka jana kwenye birthday yangu. Ni kitu ambacho kilinishangaza sana na kilinifurahisha sana.
Okay, NANDY, niko na jamaa hapa ambaye kwanza atajitambulisha mwenyewe majina anaitwa nani, alafu akuulize swali lake.
Yes. Kwa majina jua wengi wanajua kama Abdi wa Inspector Mwala, na hapa nina swali kwako NANDY. Naona umetoa ngoma mpya. Ngoma yenyewe ni poa sana, lakini kuna vile naona imesijua ati ni wacha niza.
Wacha lizame.
Wacha nizame.
Wacha lizame.
Wacha lizame. Hii wacha lizame. Mbona sikuelewi vizuri? Yaani unamaanisha nini hapo? Wacha nini lizame? Hebu tu yaani ngoma tu ungefafanua at least ndio pia sisi tuweze kuelewa. Kwa hivyo wacha lizame. Nini hilo?
Inamaanisha nini?
Nini hilo?
Well, ina maana nyingi sana, lakini mi ningependa wasikilizaji, mashabiki watafsiri wao wao. Kila mtu atakuwa na maana yake, kwa kila mtu aichukue hiyo kwa maana yake yeye.
Asante sana NANDY kwa kuweza kujibu maswali ambayo umeulizwa na wadau. Na sasa hivi na issue ambayo ningependa uiweke wazi. Inasemekana kwamba kuna kazi ambayo umefanya na Willy Paul lakini haijatoka. Hebu tuwekee wazi. Je, kweli kuna kazi ambayo umefanya na Pozze ambayo hujaitoa?
Wakati tunafanya kazi tumefanya nyimbo nyingi sana ambazo nyingine hazijatoka. Wakati sahihi utakapofika tutatoa tu, hakuna shida.
Sawa, kweli? Okay, baada ya kusikia kutoka kwa NANDY, Itakuwa fresh tukisikia kwa upande wa Willy Paul. Je, Poze ana lipi la kusema? Ningependa Poze unifahamishe, je, kweli kuna kazi ambayo umefanya na NANDY na inakuwaje? Kitu gani ambacho kinafanya kazi hii isitoke?
Oh yes. Kuna song ambayo tumeamua kuihold kwanza kwa ajili ya corona. Nimemshirikisha ama niseme tumefanya pamoja na NANDY. It's a very lovely song ambao watu wataipenda pia. I think ama natumai watu wataipenda. Yeah.
Alright, NANDY, nakupa fursa ya kuweza kuchukua muda wako kuweza kusema neno lako la mwisho kwa mafans ambao wanakutazama.
Asanteni sana. Nyimbo inaitwa Acha Lizame featuring HARMONIZE, NANDY featuring HARMONIZE, iko kwenye digital platform zote. Ni number one song kwa sasa, ina trend Tanzania na Kenya. Nashukuru kwa support yenu kubwa sana. Tuenjoy mziki mzuri. And nachoweza kuambia watu wenye dream na ambao wanatamani kuwa wasanii wakubwa, wa focus, hicho ndo kikubwa, wa focus na wawe wasikilizaji sana kuliko kuwa waongeaji.
Okay, asante sana kwa kuweza kutenga muda kuitazama Mseto East Africa. Mzazi Willy Tuva ndo jina langu, na kukumbusha tu make sure kwamba unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook Mseto East Africa. Unaweza kufollow pia kwenye Twitter @MsetoEA, follow pia kwenye Instagram @MsetoEAfrica, na zaidi ya hapo subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Uhondo ni mwingi, mahojiano ya kusisimua hapa ndo nyumbani. Mzazi Willy Tuva, nimemaliza.